Kimakazi pengine uwakodie watoto wako, au sio? Ikiwa mathalan walikuwa wanakupanga, au sio? Pengine ulikuwa unapanga nao kimakazi, manake wewe ndio walipie kodi watoto wako. La, pengine nyumba ni ya kwako, ndio manake makazi uhakikishe kwamba wana salama ya makazi yao. Tupo eh? Au pengine uliolewa wewe, si tunafahamiana? Pengine uliolewa wewe, manake mwanamke ndio ana nyumba yake, ndio itakuwa wewe makazi ndio yapo. Makazi ndio itakuwa vipi? Ndio yapo kwa mama yao, peleke huduma. Lemda wewe unataka uhakikishe usalama wa makazi yao, kwamba wana makazi salama. Ikiwa makazi ya kugharamika, wewe ndio mgharamikaji. La, makazi yapo ya bure, basi ndio itakuwa ndio makazi ndio yapo. Ndio maana yake. Wallahu a'lam.
Kuna mfano mmoja watu nataka nitoe kidogo, alafu tupate ufafanuzi kwa huu wa kihalisia, maanake huku wanafanyisha Sheikh mwenyewe anajua.
Naam.
Mfano wameachana hawa wanandoa. Sasa ikapita kipindi kidogo, mama akamwambia mtalaka wake, bwana, tuishi wanao, uwezo wa kukaa na watoto kimaslahi zaidi hasa umekuwa mdogo sana, sitaweza kuwashughulikia kimaslahi ya watoto, sitakuwa nao maisha nao vizuri. Sasa yule mtalaka yeye mwanaume akataka kwenda kuwachukua watoto, lakini pingamizi ikaja kwa bibi yao watoto,
Naam.
tuseme labda kimaslahi ama penginepo chochote, lakini pingamizi ikaja kupitia kwa bibi zao kwamba hawataweza kuondoka hapa na watoto.
Naam.
Hapa napo tunapochukulia hukumu gani au bibi hapa?
Hukumu twarudia pale pale kwamba kinachozingatiwa ni maslahi ya nani? Ya watoto. Sasa ikiwa kwamba yule bibi kazuia kwamba watoto hawaondoki na ikaonekana kwamba kweli kuondoka kwao wale watoto ndio itakuwa hakuna maslahi, maslahi ni kuto kuondoka, bibi atakuwa yuko correct na atakubaliwa. Lakini ikiwa kwamba haondoki kwa sababu ya watu wana maslahi kwamba wapate kudaidai maslahi ya kwao wao, si ya mtoto, hiyo haikubaliki kisheria. Na kweli watu hupata maslahi wengine. Kwa hiyo kwenye masuala ya kesi ya watoto hatizamwi baba, hatizamwi nani, mama. Kinachotizamwa ni nini? Watoto, maslahi yao na usalama wao wapi utakuwepo. Kwa hiyo kama bibi kazuia, kuna maslahi ya kuzuia, atakuwa yuko sawa tu. Maana pengine usema wataka watoto wako, lakini watu wawapeleka wapi? Huko unakowapeleka ndio wapeleka kwa mama kambo bwana. Wasituchukie tu hivi kusema kwenye hivyo sema ah, jamaa anatukandia ndo mama kambo simama. Lakini ni kweli kwa asilimia kubwa hukumu inajengeka kwenye aghlabia. Tupo eh? Sasa wewe wamchukua watakampeleka kwa mama wa kambo. Tupo eh? Wakati bibi yake mzaa mama yupo, au pengine mama yake mwenyewe yupo. Kwa kweli si sahihi. Si sahihi. Wana tabia tu tunapowaoa wakambo hawa. Tupo eh? Tukwambia atakunitikisia penzi, mimi nakwambia hey, walete na mimi nawalea tu. Tena saa nyingine zakakwambia sawa, wewe muache yule. Watoto mimi nitawalea. Wapo watu wanaambiwa muache kabisa, hajaachwa mke. Anamwambia mwanamme, we muache bwana, wewe sikuleta kuleta mimi watoto nitawalea. Si kweli. Na we unaona kwa nini vile siku mbili tatu anajifanya anawapenda kweli, wapeleke uone. Kwa hiyo maslahi yanatizamwa ya nani? Ya watoto, si ya baba, si ya mama. Tupo eh? Hili nataka tuangalie sana kwenye ndoa na zinapotini, watoto wanaishije? Wao ndio wanaopata shida siku zote hizo, wao ndio shida. Baba na mama la hapati shida. Kwani baba wewe ukiona shida ndio kwa kuwa mke umemwacha, si watafuta tu wapo wengine bure, wakwambia kijuzuu tu ye mahari, si wapo? Unakwenda kupima oili. Na yeye yule kule akisema atafute, wapo. Tupo eh? Lakini sasa je, watoto wewe ukishapata umestarehe, unapima oili sawa, lakini je, watoto wako wakisema wanakuja kukaa kwa baba watakuwa salama? Asilimia kubwa usalama hakuna.
Na yule kule vile vile na yeye akiolewa kule aseme nachukua watoto wangu sababu kaolewa. Eh bwana, usalama hakuna mtu ataka mtoto. Na hao mababa wa kambo, si mama wa kambo, tuna mababa wa kambo hivyo hivyo, sio hawataki mtoto wa mtu. Anakuambia basi sikiliza bwana, baba yake yuko hai huyu. Baba yake yuko hai, la hunika tumesiwezi kubeba mzigo bwana, peleke kwa baba yao. Tupo eh? Asubuhi mtoto anaenda shule, watoto wanaenda shule, aambia pesa ya 100 100 usimpi, anawapa watoto wako kwake 500 500, anasema baba yake yupo atatafutia pesa ya shule. Na kweli ukisema kweli baba yake yupo kweli. Tayari. Kwa ufupi, shida yote iko kwa watoto. Kwa hiyo kinachotazama ni watoto, wala usipate shida. Hukumu yake tufanyeje? Wapi ambapo watoto watakuwa salama ndio kwenye hukumu. Ikiwa hawana salama kwa baba yao na mama yao kote, basi usalama itakuwa hata nje ya wao. Wote wataambiwa baba na mama, watoto hampewi. Tupo eh? Hata huyo bibi ikionekana familia zote hakuna usalama, basi watakwenda tafuta watu nje huko, ndio si kwenye usalama, wapelekwe pahala hata kwenye walezi wa yatima walelewe huko, kama ikionekana kwamba usalama ndio huko huko. Wallahu a'lam. Naam.
Na swala yangu mimi kuhusu habari ya walezi wawili hao, bibi wa kukeni na bibi wa kuumeni kwa baba. Katika tafiti zangu mimi nimegundua kuwa huyu bibi wa huyu mwanamke huyu, tunakwambia huyu mwanamke huyu wana hamu sana ya kulea wajukuu zake kwa huyu mwanae wa kike, lakini huyu bibi wa kiume huyu wa huyu mwanamume huwa hana hamu sana ya kulea wajukuu zake wa mwanae wa kiume. Inakuwa vipi hapa?
Ndio ilivyo. Ndio ilivyo.
Nimegundua sana hiyo mimi.
Ndio ilivyo, kwa sababu ni rahim ile inaitwa uchango. Rahimu anaita uchango, au sio? Ule kukeni ndio kwenye nini? Ndio kwenye uchango. Kukeni ndio kwenye huruma wanasema. Siku zote mama anazidi huruma kuliko baba kwa mtoto. Hata we baba si kwamba huna huruma, unazo nyingi, lakini mama azidi. Na haya yaonekana wazi. Shughuli mfano mdogo tu, mtoto aumwe usiku. Tupo eh? Pigwa malaria kali, utajikaza, utasaidia saidia, utalea lea, tupo eh? Lakini saa nyingine wanafika pala shawakoroma, si ndio? Wamkuta yeye kinyanyuka kaka kitako yeye abembeleza bado. We wageuka upande wa pili. Uongo shehe? Ukishituka ukiona basi utanyanyuka tena, basi lete kidogo, tupo eh? Akipata kilepe kidogo waomba dua, sema usije ukashtuka tena. Akija akishtuka akifanya ile kwe, wewe wajifanya kufumba macho. Yeye anyanyuka, sijui mkojo, sijui ushampata huyu, anyanyuka usiku aenda badilisha nini? Pempasi eh? Abadilisha pempasi, wewe wafanyaje? Wewe hata macho yafumba usipotee usingizi ukaanza kutafuta upya. Haya yapo eh? Kwa hiyo huruma kwa mama ni zaidi. Ndio maana mimi nawanasihi sana wanaume wenzangu, mkiachana na wake zenu msipendelee kunyang'anya watoto mama zao. Pale kakutupia huyo, mie sijaja na mtoto, ndio huna la kufanya. Lakini ikiwa mama mtu hajakataa kulea wanawe, ndiyo pahala sahihi alee watoto, lakini na wewe ujue kwamba unachokipata hivyo hivyo upeleke uonekane. Na kwa kuwa mshakaa pamoja, akujua kipato chako, kama nini binadamu hata kuletea shida ile 500 unaopeleka ataridhika, si ajua kipato chako. Atajua kwamba hakitoshi kweli, lakini atajua kwamba mwenzangu afanyaje, anajitahidi kwa mujibu wa kipato chake, lakini uonekane kwamba kweli na wewe wajali. Wallahu a'lam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma fahimna ma lam nafham wa alimna ma lam na'lam. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin.